Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu ni mwaminifu, ametuamsha asubuhi ya leo. Si kwamba tumemfanyia mema sana, lakini neno lake linasema hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Hivyo inafaa kila mmoja atubu dhambi zake, inafaa kila mmoja amrudie Mungu, na inafaa kila mmoja ajue aliyeko ndani yake ni nani. Acha niombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu yote, Mfalme wa wafalme, Mungu usiyeshindwa, ninalihimidi jina lako na kulitukuza na kulibariki. Wewe peke yako ndiye Alfa na Omega, wewe peke yako ndiye mwanzo na tena mwisho. Asubuhi ya leo ninalihimidi jina lako, ninalitukuza na kunyenyekea chini kabisa ya nyayo za miguu yako. Ukanitakase kwa damu yako yenye nguvu, yenye uweza, damu yenye mamlaka, damu yenye uweza, damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya. Maana katika damu yako pana ondoleo la dhambi na ukombozi, mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Baba, ninamsogeza msikilizaji huyu mikononi mwako Mungu wangu na Baba yangu, ukapate Mungu wangu kumwelewesha neno lako, ukapate kumsikilizisha. E Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, ukapate kuonekana ni kwa ajili yake anapokuwa akisikiliza sauti hii, inapokuwa ikizungumza naye popote alipo. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninaomba na kushukuru na kuamini. Sema amen popote uliko. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nina ujumbe, na nina ujumbe unaosema mmeanza kwa roho mkamaliza kwa mwili. Tusome katika kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu, kwa kuwa amesulubiwa, ya kuwa amesulubiwa. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlimpokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho mnataka kukamilishwa katika mwili? Hilo ndilo neno la Mungu ambalo limekuja siku ya leo kuwaletea popote mlipo. Mungu anazungumza na mama na baba na mtumishi wa Mungu na kuhani wa Mungu na nabii wa Mungu na mtume popote aliko. Ninazungumza nanyi nikiwauliza hivi, je, mlianza kwa roho, mlianza kwa kunyenyekea, kwa kutii sauti ya Mungu, lakini leo mnakamilishwa kwa mwili? Ni kwa sababu matendo yenu ya kwanza hayafanani na matendo yenu ya sasa. Mlikuwa wanyenyekevu, mlikuwa wasikivu, mlikuwa mkimtafuta Mungu kwa bidii, mlikuwa wenye kunyenyekea, wenye kupondeka, mlikuwa wenye kuelewa ujumbe wa Mungu, lakini leo hii hamuelewi. Leo hii mmejaa anasa, leo hii mmejaa sherati, mmejaa uzinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmekataa kusikia sauti ya Mungu, mmekataa kuonywa, hata maonyo hamuyataki, hata wamhubirii watu kutubu, hawamhubirii watu kupeleka watu mbinguni, kuachana na mambo ya dunia. Mnahubiria watu fedha, mnahubiria watu mafanikio, na angali mafanikio anakaa katika hali ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Mlianza katika hali ya kutubu, mlianza katika hali ya kulia, katika hali ya kumnyenyekea Mungu, katika hali ya kumsikiliza Mungu, lakini leo hii hamsikii Mungu. Mnasikiliza kwa sheria za mwili, mnaenenda kwa matendo ya mwili, maana nafsi zenu na miili yenu imejawa tamaa za ulimwengu. Haleluya.